Ama tuue huyu jamaa. Tumuue. Wewe si ulikuwa demu yangu, tuue huyu jamaa.
Tutasaidikaje? Tutafanyaje kazi?
Huyu jamaa. Bana, sitafanya kazi mimi na wewe.
Ah, hamwezi.
Haiwezekani.
Alafu tukitoka hapa alimwachia, lakini si tukitoka hapa wewe tungoje hapa kidogo, naenda na huyu.
Queen alimwachia nguvu.
Nataka ukae hapa. Umesikia?
Hamna uwezo wa Queen, mimi ndo niko na uwezo wa Queen.
Kaa hapa, kaa hapa, mimi sina nakwambia ukae hapa, mimi naenda na huyu kidogo. Ukae hapa. Hello, hello family, hello family, how are you today? Hope mko poa. It's your boy Brayo. Bwana Yesu asifiwe. Leo guys, nimetoka tena kama kawaida. Jana nilitoka but hope nilikuwa safe. Tena leo nimekuja kujaribu bahati yangu. Nimetoka Beka, but Beka niliwaambia ni mgonjwa. So nilitoka kwa nyumba kama nimepigia Pastor Ken ameenda kumuombea. So mimi niko na time ya kumuombea, mimi nirudi niendelee na kazi yetu, nione kama naweza pata huyu mtu ameshinda kitusumbua. So guys, nimekaa tu hapa. Hii place hope mliona jana, ndio place yenye nilikuwa, but nimerudi kutafuta the way naweza ng'ang'ana niwe Queen wa Murang'a. Mimi tu haja yangu ni nimemuua. Hiyo ndio all thing that I want. So nimeacha Beka akingoja pastor amuombe, na I hope hata hii time naongea ameanza kumuombea. So guys, cameraman, niko na cameraman hapa. Cameraman, nataka tupige pige maround na wewe. Na kila anything ki happen, nataka uko unani alert ndo nijue venye tunahepa ama venye tutafanya. So come with me. Mulika tu chini, mulika tu chini, nataka tuende. So guys, keep praying for me. Ai.
Brayo, mambo?
We. Brayo.
Unikumbuki? Eh.
Mimi sikujui.
Unikumbuki ni Joy?
Joy, Joy mgani? Mimi sikujui.
Joy tulikuwa tunasoma Jakamoyo Primary School. Unikumbuki? Nilikuwa class 5A, wewe ulikuwa class 5B. Ukumbuki?
Ai, bana mimi sikujui. Wewe sikujui.
Ah, mimi ni Joy.
Ulijuaje mimi nasoma Jakamoyo?
Tulikuwa na wewe class moja.
Alafu nikuulize, hii place ni hatari, unafanya nini huko?
Ah, si mimi nilikuwa tunapiga tu pumzi tu.
Pumzi kwa kichaka kama hii?
Eh, kwani ni mbaya? Siko salama.
Hapana. Mimi sikuamini. Kama unaweza kuja kwa kichaka peke yako, wewe si mtu mzuri.
Ai, unikumbuki?
Ati Joy.
Eh, Joy.
Ai.
Joy wa Jakamoyo Primary. Tulikuwa class 5.
Jakamoyo.
Hebu kumbuka vizuri, huwezi nisahau. Kwanza tulikuwa mabeshte hivi.
Ai, mimi sikumbuki.
Ah, kumbuka, kumbuka, kumbuka sana.
Wallahi sikumbuki. Sasa naweza kumbuka kitu yenye hakuna. But kama unanijua ni sawa, acha mimi niende hivi. Nilikuwa napiga tu maround hapa. But hii kichaka ni nzuri, hii kichaka si mzuri sana.
Ni nzuri, iko sawa.
Wewe? Tulisoma na wewe?
Eh, hebu kumbuka, jaribu kufikiria. Jakamoyo Primary.
Ndio nakumbuka nilisoma Jakamoyo, but sasa mimi sikukumbuki.
Ni vile ulikuwa class 5B na mimi nilikuwa class 5A.
Class 5.
Mm.
Unajua nilikuwa class 5 mwaka gani? Mimi. Sasa wachana na mimi nilikuwa 202.
202. Eh.
Unaona sasa unijui.
Umesahau, hebu kumbuka vizuri. Kumbuka kabisa, kumbuka.
Ai. Hapana bana, hapana.
Kumbuka.
Mimi siamini.
Kumbuka kabisa.
Joy, Jakamoyo Primary 5A.
Eh. Mm. Mm.
Ndio nakumbuka mimi nilisoma Jakamoyo.
Eh.
Aya, hapo umesema vibaya. Aya, nilisoma Jakamoyo class 5.
Mm.
Nikikumbuka vizuri nilikuwa 5. Jamii hata sikumbuki.
Ulikuwa 5B.
Mimi 5B.
Eh.
Okay, ni sawa.
Mm.
Ah, ni sawa kama unanijua basi.
Nimekumisi siku mingi.
Aya, acha unanimisaje? Mimi unajua mimi sipendi watu kunimiss.
Siku mingi nimekumisi.
Classmates wangu mimi sipendi wanimiss, hapana.
Mm. Ni siku mingi sana.
Ni siku mingi?
Mm.
Ah, lakini mimi sikumbuki. Kitu iko ni mimi sikujui. Yaani sikumbuki, but kama tulisoma ni sawa. Mimi naenda hivi, ulikuwa unaendaje?
Si mimi nimekuona ndo
Kwani ulikuwa unafanya nini huko ndo ukaniona?
nilikuwa nimetoka na huko chini, nilikuwa tunatembea tu nikipunga hewa. Sasa nikapatana na wewe. Unaenda?
Unapunga hewa kwa kichaka. Tena kichaka kama hii.
Eh, huoni miti ni nzuri, kuna hewa nzuri.
Hapana. Hizi miti mzuri wapi? Wewe unajua kama hapa mahali ni safe?
Ni safe, nimekuwa huku siku mingi.
Hapana.
Si leo peke yake, eh.
Siku mingi?
Sasa wewe si mtu wa kawaida, niache mimi niende.
Nakuanga huku. Nakuanga huku.
Wewe si mtu mzuri. Ungekuwa mtu mzuri, ungekuwa kwa kichaka kama hii.
Mm. Ayu, unadanganya.
Lakini ni sawa kama unanijua,
Mm.
bado tunaweza kuwa friends, but si friends ya shule iliisha ama bado inaendelea?
Mhm. Ah, bado inaendelea kwangu.
Okay.
Mm.
Lakini umekuwa mkubwa.
Mimi sahii niko na kila kitu.
Ah, uko na kila kitu.
Mm.
Walai.
Yenye mwanamke anafaa kuwa nayo.
Ai.
Mm.
Cameraman unaonaje hapo? Lakini mimi naogopa, unajua?
Eh.
Mambo ya mademu nyinyi si watu wazuri.
Unaogopa. Unaogopa nini na sisi ni viumbe vya Mungu?
Ah, ni viumbe wa Mungu lakini shetani ni muongo.
Mm. Ah, hapana. Hivyo ndo mnasema.
Ah, lakini by the way, acha nikwambie hata mimi nilikuwa nimekumiss.
Mm. Ni siku mingi hug nayo.
Yaani tumekutana na wewe hivi unataka hug.
Eh.
Hug.
Mm.
Ah, hug mimi siwezi kunyima kama.
Ah, sawa.
Eh.
Mm.
Hey.
Mm. Shida ni nini?
Queen ako wapi?
Queen alisafiri.
Queen.
Mm, alisafiri.
Oh, kweli kweli ametuambia but mimi nimeona tu kwa image.
Mm. Mm.
Amesafiri. Sasa hebu kama tukaa hapa, kuja tukaa hapa.
Alisafiri.
Kuja. Sasa tunafanyaje?
Kuna mission,
Before akuje inafaa tukuwe tumemaliza.
si ndio? Kuna mission alikuwa ametupatia.
Before akuje. Sasa alisema anakaa sema one month.
Anakaa one month. Mm, anarudi.
Before akam inafaa tukuwe tumemaliza.
Mm.
Mtu wa kwanza kuwa alikuwa nani Brayo, then Beka.
Alikuwa eh.
Oh, so unaona hata una saumisho na alikuwa pastor.
Ilikuwa pasta. Ilikuwa pasta kwanza juu pasta ndako na nguvu.
Pastor, nukushota malizio mtu.
Eh. Tamaliza.
But mimi niko na plan.
Mm.
Mimi najua ni territory zao watu wote.
Mm.
Unaona hebu acha nikuoneshe.
Mm.
Angalia, unaona, unajua hii place?
Eh, hii place naifahamu.
Unaijua?
Mm.
Hii soko unaiangalia unaijua?
Eh, naijua.
Unaona hii soko?
Eh.
Ukiingia kwa hii soko, nje unaingia nayo hapa hivi.
Mm. Mm.
Nje ndio yenye Brian na Beka wanakaa hii njia.
Ehe.
Unaona nje ndio yenye wanakaa.
Mm.
Then ukiendelea hivi kukuja hivi pastor ndio kanisa ya pastor hapa.
Mm. Eh.
Unaona haka kanisa kako hapa?
Eh. Eh, nimeiona.
Hebu zoom uone.
Nimeiona.
Hii ndio kanisa ya pastor. So ukitaka kumpata ni kila Tuesday.
Mhm. Mm.
Kila Tuesday unampata hapa.
Mm.
Then Sunday zote utampata hapa. Umeona?
Mm. Mm.
Kila Sunday zote utampata hapa na Tuesday.
Mm.
Sasa kitu ya kwanza nataka tupange mission.
Eh. Eh.
Brian na Beka wanaingia kwa hii nyumba kitu saa 8 jioni.
Mm. Ehe.
Wanamkanga wanaenda mission.
Mm.
Hizi mission ndio zenye Queen anakataa. Wanaendanga hapo, alafu wanapanga.
Mm.
Wakishapanga wanarudi kwa hii nyumba saa 8.
Ehe.
Saa 8 usiku.
Mm.
Mbona na confuse ni saa 8 jioni. So unaona hiyo jioni ndio inafaa tuwaue.
Mm. Mm.
Unaona?
Ehe.
Hata hii simu ilikuwa ya Queen.
Mm.
Aliniachia venye alienda alinipatia.
Mm.
Unaona?
Mm.
Numacha wapi na ni huyu jamaa mwingine mwenye waliwapatia na mission.
Yeah, nimemtuma kwa mission nyingine.
Mission nyingine.
Mm.
Pana nataka kwa hapa muite.
Ian! Ian!
Oh, ndio huyu, ndio huyu. Na anakuja kwa kichaka nini? Kwani wewe umemfanyia nini? Ningile kwa kichaka? Sasa unasikia? Aiya
Ha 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 ha.
kama acha ujinga, ha ha ha, vitu gani?
Ah.
Kuja hapa. Unachekea nani?
Shakira, nimeona tumeshinda.
Ndio. Tumeshinda.
Mmeshinda nini?
Tumemshika.
Tumeshinda.
Ah.
Come, tumeshinda, tumeshinda.
Ah.
Tumemshinda.
Tumempata.
Tumeshinda. Nani?
Tumemshika.
Hao lazima tuwapate, unaona?
Tumemshika.
Lazima tuwashike, unaona?
Ah.
Ndio.
Lakini mlikuwa mmeweka kadamu mahali tuende at least tupate nguvu. Nasikia kama naishaisha.
Bwana.
Hakuna.
Kuna.
Sasa tufanye hivi, tutafute Beka tu alafu tukunywe damu.
Damu bado. Yako wapi?
Si nimewambia, unajua huyu Shakira haelewi.
Tampata wapi?
Ah.
Unaona, huyu haelewi. Nimemwambia saa 8
Mm.
Mm.
Beka na Brown aingie kwa nyumba saa 8. Unaona? Saa 8 jioni.
Sawa.
Mm.
Alafu ukitaka pasta, huyu
Mm.
Mm.
pasta weak point yake ni moja. Huyu pasta ana nguvu. Kitu yenye unaona kitu inapatia pasta nguvu ni Biblia.
Na nataka kitu ya kwanza,
Hiyo Biblia
Hiyo Biblia.
nataka unaona sana nataka tupendishe masharti ya Queen.
weke kando.
Unaona? Nataka Queen atupatie damu nguvu mingi. Kitu ya kwanza nataka, unanisikia?
Ndio.
Nataka damu ya brayo. Unaona damu ya brayo? Nataka mchukue twende tumweke Biblia ya pastor. Unaona kwa hiyo kanisa nimekuonesha.
Sawa.
Unajua umeona kanisa kweli?
Ah, bado
Hajaona,
Hujaona?
sijaona.
muonyeshe.
Hebu angalia, unaona?
Eh, naiona.
Unaona nimeambia huyu, unaona hii room hapa, hii kwa hii soko hapa kando, hii place unaona hii ndio yenye brayo anaishi.
Eh.
Then unaona ukienda kwa hii soko, hebu unaona nimezoom, hii ndio kanisa ya pastor.
Ah. Eh. Sawa.
Hii kanisa iko na mabati ya blue. Sasa unaona hii kanisa ndio yenyewe pastor anaendanga ana nini, anaekanga hapo Biblia yake. So nataka huyu pastor atembeange na Biblia.
Ah.
Na kitu anatembeanga nayo kuna nini, maji ingine hivi, maji ya chumvi chumvi. Hiyo maji ndio yenye inamsaidia tena.
Oh, sawa.
Ni hiyo maji bila Biblia haiwezi fanya kazi. So
Haiwezi.
Eh.
nataka tufanye hivi. Leo ni siku gani? Leo ni Saturday. Leo ni Saturday. Pana.
Friday.
Leo ni Friday.
Leo ni Friday.
Eh.
Yaani nyinyi nitaambia Queen wafute kazi. Kama mjui siku za kazi siku.
Leo ni Thursday.
Leo ni Thursday, si ndio?
Eh.
Akumbe watu uko na akili. Ni ulifika class?
Eh, sikusoma.
Hukusoma.
Eh.
Wewe ni mjinga. Ulifika class?
Class 5.
Huyu sasa ndio tulisoma na sisi tulisoma class 5 hukusoma. Sisi tulifika class 5.
Eh.
Sasa unaona leo ni Thursday, si ndio? Hii Thursday nataka tufanye hivi. Before kesho, huyu pastor atakuwa ameweka hapo Biblia. Unaona Biblia nataka tuende tu tumalize. Unaona?
Ndio.
Hiyo Biblia tutuue. So kitu cha kwanza nataka tuite nguvu za Queen. So kila mtu nataka kae chini, tukae chini. Unajua hii kazi si Queen ndo alituachia, unaona? Nataka wewe kwani huyu jamaa hukumpea chakula.
Ni nguvu.
Amepungukiwa na nguvu kiasi.
Na sasa simulete damu tukunywe, kwani shida yenu inakuanga nini?
Ni nguvu ya Queen.
Atufanye hivi. Nataka tuite Queen. Fungeni macho, unajua hizo nguvu zikikama sasa zitaanza kuwasumbua. Atwende.
Ah.
Oh! Hey, hey, hey. Bado mjapata zenyu.
Bado, bado, bado.
Tumepata.
Hebu ziiteni, hebu ziiteni. Ziiteni haraka haraka.
Ah. Ah.
Uja maji, uja maji kusoma huyu. Uja maji kusoma. Ama tuue huyu jamaa. Tumuue. Wewe si ulikuwa demu yangu, tuue huyu jamaa.
Tutasaidikaje? Tutafanyaje kazi?
Huyu jamaa. Bana sitafanya kazi mimi na wewe.
Ah. Hamwezi.
Haiwezekani.
Alafu tukitoka hapa alimwachia, lakini
Queen alimwachia nguvu.
Eh.
si tukitoka hapa wewe tungoje hapa kidogo, naenda na huyu. Nataka ukae hapa. Umesikia?
Hamna uwezo wa Queen. Mimi ndo niko na uwezo wa Queen.
Kaa hapa, kaa hapa, mimi sina nakwambia ukae hapa, mimi naenda na huyu kidogo. Ukae hapa. Jaribu utoke hapa utajua. Utajua mimi ndo kiongozi. Queen hakuachia nyinyi nguvu, aliachia mimi.
Ah.
Kama mjui, nyinyi mlipewa nguvu saa ngapi?
Tukiwa kwa class.
Miaka akaniachia hadi simu. Hii simu ni ya Queen.
Hakuna.
Hakuna. Mimi nitamaliza na wewe. Unasema mimi ndo kiongozi wenyu. Tena unanikataa.
Sisi tunaongozwa na Queen na ndio hii ishara yake.
Queen alimwachia.
Na kwa nini nini?
Hapana.
Nini nini? Mbona usipewe kama hii? Mimi ndo kiongozi wenu. Nasikia? Na mtafuata kitu mimi nawaambia. So wewe unatungoja hapa, naenda kulala na huyu. Umesikia? Jaribu utoke hapo utajua mimi ni nani. Nitakuua. Mimi ndo mkubwa wenu saa hii. Queen akirudi ndo mkubwa wetu. But saa hii mimi ndo mkubwa wenu.
Ndio.
Jaribu mkose kufuata masharti. Kwanza before tuende, nataka kupanga. Na mtu akijaribu kugaima masharti, utajua mimi ni nani. Mimi nitawaua hata before Queen akuje. Kitu cha kwanza leo jioni tunaenda kwa hoteli. Nasikia? Wewe unasikia wewe? Tunaenda kwa hoteli. Hiyo hoteli hatutalipa. Hatuendi kulipa kwa hiyo hoteli. Tunaenda tukule chakula, tumalize, tuhepe. Na tukienda tutaitisha chakula tuonekana watu, but tukimaliza kula sisi watu tutapotea.
Tutapotelea.
Nasikia? Kila jioni tutakisha tunaenda kulanga hapo kuku. Kuku na chips. Lazima tukule nini?
Kuku na chips.
Kuku na chips.
Mwisho wenu kula kuku na chips ilikuwa lini?
Tambo sana, sisi tulikuwa tunakunywa damu
Queen alikuwa anapatia kuku na chips.
Tunakunywa damu na kula.
Sasa unaona damu na kuna kuku na chips.
nyama.
Mwisho kula nyima kazini amekuwa akitukunyisha damu na akona uwezo kutubaya kuku na chips. So nataka hizi nguvu, kitu ya kwanza before tuende kufanya kazi, kuhakikisha tutengeneze mwili.
Lakini hatufai kutoka mbali na ikaya.
Wewe sikia bana. Mimi ndo nakwambia. Hii hekalu yake tutakuwa tunaonea hapa. Unajua tena ukibishana mimi simuona naweza ona amenipatia nguvu, naweza ona hata Beka mahali wako. Then mnasema ni mambo ya hekalu. Sikia, kitu ya kwanza tunaenda kula. Kila kitu tutakuwa tuna supervise kwa mikono. Ama hata nyinyi mtaka kuona. Niwagawie nguvu muone kwa mikono. Hivyo ndio wenye unataka. Wewe kila kitu unataka. Ni sawa basi, kila mtu aeka hapa mkono yake. Weka hapa moja, huyu aeka hapa moja. So hivyo sasa mnataka muone huku nyuma, ikeni hivi hivi. Sasa ikeni. Mfunge macho. Huyu jamaa anaangalia kwa hii koti yake. Funga macho. Haya, confirm. Angalieni. Unaiona?
Ndio.
Mmeiona?
Mm.
Sasa sikieni, nguvu ya kwanza si tusiende kukua pasta. Nataka tuende tukule chips kwanza. Hata saa hii mimi nasikia njaa. Si unaona tumbo yangu venye kunasikia njaa. Kitu ya pili, tukitoka huko sasa ndo tuanze kazi yake. Na kila jioni muhakikishe nimekula chips na kuku. Msiponikumbusha mimi nitawaua. Msiponikumbusha ati inafaa tuende tukule chips na kuku, nitawaua nyinyi wawili. Aso wewe, huyu ni demu yangu. Unajua tulitoa naye wapi? Ama ulilala naye? Umelala naye? Umelala naye? Ujai. Amelala na wewe? Nikupate. Huyu ni bibi yangu. Wewe nikupate. Mtembe naye lakini akikushika uniambie. Kitu ya kwanza ni chips. Kila siku mnikumbushe. Kwanza wewe ni demu yangu, nisikuwe mkali kwako wewe. Akisha jioni umetukumbusha inafaa tukule chips. Kitu ya pili, leo jioni tukishakula naenda kuchukua Biblia pasta. Kesho asubuhi saa 9. Nasikia? Saa 9 inafaa tuende hakikisha tumechukua nini? Holy water hiyo pasta. Inajiita holy water. But sisi kivyetu tutaigeuza ikuwe damu tukunywe. Unaona?
Ndio.
Kitu ya tatu. Unanisikia? Wewe unanisikia?
Eh.
Ukose kunikumbusha, ukose kuzishika kunikumbusha. Kitu ya tatu ndio tutapata tu pasta. Na kesho hebu angalieni kwa mkono pasta atakuwa wapi, nataka mniambie. Nataka kama mnajua kuitumikia.
Pasta atakuwa katika ikaya yake.
Wewe atakuwa wapi?
Atakuwa kwa kanisa.
Nyinyi wote hamjui.
Kwa kanisa.
Nyinyi wote hamjui. Hamjui kutumikia hizo vitu ama nichukue?
Chukue.
Unaona ukishaangalia kwa hii mkono inafaa unaangalia pastor kesho atakuwa wapi. Nyinyi mnaangalia tu alafu mnaniambia. Inafaa muulize. Nataka muangalie kwa hii, hebu angalieni. Pastor kesho atakuwa wapi? Angalieni atakuwa wapi? Si ndio anaenda soko kununua chakula na bibi yake. Hapo ndo tutampata.
Ah.
Wewe nataka uende kama demu. Unajua sasa wewe ndo tutakatumikie. Unasikia tutakatumikie huyu. Hii kitambo utaenda nayo. Nataka utende mdanganye pastor. Inaonekana anapenda mademu. Sijui kama sijui, sina uhakika lakini nataka utende ujaribu. Hiyo mission ikifail, tutatafuta mission nyingine. Nataka muende uende ujifanye wewe ni demu, unaona? Si wewe ni demu, nataka ujifanye unamtaka. Akikubali tu kuingia kulala na wewe, hiyo time ndio utakuja alafu tumuue. Unaona? Hiyo time tutakuja tumuue. Tukishamuua tu hivi, damu tunavuruta. Unaona? Damu tunachukua. Unasikia? Damu tunachukua na tunakunywa. Tukitoka hapo, Beka. Unaona Beka? Beka kesho, angalieni kwa mkono atakuwa wapi? Nataka kila sign, kila kitu mtakufanya muangalie kwa hii mikono. Unaona? Nataka muangalie kwa mikono, muone nini. Kesho tuko wapi? Alafu nasikia roho zingine zinakuja hapa. Hebu nini, kuna roho nyingine zinakuja.